Bwana, bado tuko stesheni hapa tunaongea na wadau wa soka vile kuweza kupata maoni yao kile ambacho wao wanakiona kwenye soka letu la hapa Tanzania. Niko na mdau hapa NASSORO, yeye ni shabiki wa Young Africans. Tunaongea naye kuhusu kile kinachoendelea kwenye klabu yake lakini pia soka kiujumla. NASSORO, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shwari kabisa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sisi watu wa Yanga wote tupo shwari.
Bwana. Kuna watu hapo shwari?
Kuna watu hawapo shwari na kuna watu wanaumwa. Si ushaelewa, na kuna watu wamefariki. Si wote tupo shwari. Wote hatupo shwari.
Mara umezungumzia watu wa Yanga hapo ndio mko shwari.
Watu wa Yanga ndio wapo shwari na wana furaha peke yao ndani ya ardhi ya Tanzania. Ukizungumza watu wenye furaha ndani ya ardhi ya Tanzania utawapata Yanga. Hakuna timu nyingine yoyote utaipata yenye furaha ndani ya ardhi.
Bwana, kwenye kundi lako la kifo mpaka sasa msimamo una alama 4, inakupa taswira gani msimu huu?
Uzuri wetu sisi wa Yanga Afrika, kitu kilichokifanya watu walikuwa wanaongea tupo kundi la nini? La kifo. Na nilikwambia mimi muuaji ni Yanga Afrika. Nadhani mpaka sasa umejua katika kundi la kifo muuaji Yanga Afrika. Sasa hivi sasa limebadilika. Kundi la Yanga limekuwa jepesi, kundi jepesi limekuwa gumu.
Kundi la Yanga limekuwa jepesi, jepesi limekuwa gumu.
Hauoni? Kwa sababu kuna wenzetu walituambia wao ndio watapita haraka sana kwenye kundi lao. Sisi ndio tumepangiwa Waarabu. Ila sasa hivi mimi naona Waarabu hapo kwa wao, sio kwetu sisi.
Wenzenu wakina nani hao?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Makundi yako mengi pale CAF.
Tukizungumza timu za Tanzania zinazoshiriki mpaka sasa hivi, ambaye timu isiyofungwa na wala haijaruhusu goli ni Yanga Afrika peke yake. Ndio timu naizungumzia mimi sasa hivi. Kwa sababu ukija kumzungumzia Simba tayari kashapigwa chuma tatu, karuhusu chuma tatu. Si ushaelewa? Ukizungumzia Azamu tayari kasharuhusu chuma tatu. Ukiwazungumzia Singida tayari washaruhusu chuma tatu. Si ushaelewa? Kwa hiyo sisi sasa hivi hapa tutaizungumzia Yanga peke yake. Ndio timu ambaye haijaruhusu goli mpaka dakika hii. Labda nitazungumza ndani ya Afrika Mashariki na Kati, sio Tanzania. Tunazungumza ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Kwa sababu gani timu haijaruhusu? Uongozi upo clear, kitu gani wanachokifanya wanajitambua. Benchi la ufundi linajitambua kitu gani kinachofanya. Timu yenyewe wachezaji wanatambua sisi kitu gani tunachokifanya na mashabiki wetu nini wanakitaka. Kama timu utaipata hivyo, she wangu huwezi kusikia kelele kelele. Timu itaenda kufanya vizuri. Sisi tunashukuru mpaka sasa hivi. Nyumbani tumechukua pointi 3, tumeenda ugenini tumechukua pointi 1. Sasa hivi tunatafuta 4 tunafuzu kwenye kundi letu.
Hizo 4 kuzipata NASSORO unaweza?
4 zinapatikana, iwe mvua iwe jua. She wangu sisi mwaka huu tumeamua. Nimekuambia iwe mvua iwe jua, si robo lazima, sio hiari.
Robo lazima, sio yale.
Lazima sio hiari.
Mechi inayofuata umecheza na nani?
Mechi inayofuata tunacheza na National nyumbani kwao.
National Al Ahly. Mechi ya kifo hiyo.
Hakuna mechi ya kifo sisi na National tokea mwaka 2000 mpaka leo 2025. National hajawahi kumfunga Yanga Tanzania na Yanga hajawahi kumfunga National Misri. Kwa hiyo mechi ina pande mbili, she wangu, usiseme tu eti mechi ya kifo, sio mechi ya kifo.
Kila mtu anawini kwake.
Nimekuambia tokea mwaka 2000 mpaka leo 2025 National hajamfunga Yanga Tanzania na Yanga hajamfunga National Misri. Kwa hiyo mechi hii ndio itaenda kuamua. She wangu, sisi hapa tumewaambia Waarabu wachaguane, Yanga anaenda na nani?
Sawa sawa.
Yaani hao Waarabu watatu wataenda kuchaguana, Yanga anakwenda na nani? Ila sisi kwenda lazima.
Sawa. Vipi kwa upande wa tani zenu bwana? Jana tumeona kile ambacho kimetokea pale nchini Mali, wanakula chuma 2-1. Unawaona msimu huu kweli watani wenu robo finali? Maana ndio timu ambayo robo finali kwao sio shida zao.
Simba wakiingia robo finali labda dunia ibadilike. Simba hawamo.
Hawamo bado, michuano inaendelea na
Na kurudia tena, Simba hawamo.
mapema sana
Bado wana, nakuambia tena, bado wanawakilisha katika lile kundi. Simba ndo mgawa utamu.
katika lile kundi.
Na kurudia tena, katika lile kundi Simba ndo mgawa utamu. Hakuna mtu ataenda kukosa pointi kwa Simba. Hakuna. She wangu, kama ile timu ya jana Simba akaenda kukosa pointi 3 pale, anaenda kupata wapi?
Unaona Stade Malien wabovu.
She wangu, wale chuma 8 wanachukua na Yanga wale. Wallahi dini yangu akisema wale chuma 8 wale. Mimi nimesikitika hii mechi ya dabi mwezi wa 12 kusogezwa mbele. Tungeenda kuvunja jengo.
She wangu, Simba hamna kitu. Simba laini nyanya. Simba nyanya. Kama jana imeshindwa kumfunga yule, watamfunga nani? Simba akapigwa mbele na nyuma, na maanisha maana kafungwa nyumbani na ugenini.
Na watusi watani zako.
Sijatukana, nimekwambia kapigwa mbele na nyuma, maana yake kapigwa nyumbani na ugenini. Au hajapigwa hivyo?
Kwa nyumbani
Na ndio maana nikamwambia ndio ile kundi lile kibonde yeye. Hakuna sio kibonde. Mimi nashukuru walikuwa wanaongea kuwa wameleta mwalimu mfumo anaenda kuangalia kwenye tatu. Tunauona. Tumeona sasa mifumo anaenda kuangalia kwenye tatu. Yaani mwalimu mchezaji aliocheza vizuri mechi hii, mechi inayofuata achezi. Hujamuona mwalimu, hujaangalia.
nani hajacheza?
Yaani mwalimu haeleweki. Ila wenyewe wanashindwa kuongea, mwalimu wao haeleweki. Mose Abraham mechi iliyopita ndo alocheza vizuri. Kweli si kweli? Lakini mechi inaenda kipindi cha pili akaenda kumtoa. Mechi inayofuata hajaanza. Yaani mwalimu huyo. Huyo kwambia mwalimu bora huyo. Jana mchezaji wa Simba aliocheza vizuri Maema. Na ndio alioenda kufunga goli, yani aliwapata kidogo watoke michozi. Maema, lakini mwalimu ndo kaenda kumfanyia sababu yeye. Yaani mwalimu ana akili mno. Yaani Simba kama watampoteza mwalimu huyu, hawatopata mwalimu mzuri tena kama huyu.
Ah bwana wewe.
Walai dini yangu ya Kiislamu, Simba wamepata mwalimu mzuri mno.
Wachambuzi wanasema kulia kupokezana. Kile ambacho kiliwatokea Young Africans ndicho ambacho kimetokea Simba. Mwalimu kaja kuivuruga timu.
Hajavuruga mwalimu. Huyu mwalimu hajavuruga.
Ndani ya muda mchache mwalimu kaivuruga timu.
Mwalimu huyu hajavuruga, huyu mwalimu bora.
Bora kivipi NASSORO na timu inapoteza?
Mwalimu huyu bora mwanangu, mfumo unaenda kupata kwenye tatu. Huyu ndo mwalimu bora hajawahi kutokea ndani ya ardhi ya Tanzania. Sio wangu, tusiende huko. Kuna siku ulinioji nilikuambia hakuna mkutano duniani bila wanachama kuanza kuwekewa nani agenda ya nini. Kwenye mkutano agenda inaenda kuwa nini? Ndio mikutano mingi. Hakuna mkutano sasa hivi utaona wa timu au kikundi chochote, yani agenda unaenda kuikuta ukumbini. Ndio Simba peke yao ndani ya dunia hii.
Wana Simba alituambia agenda atazikuta kwenye matawi.
Wataenda kuzikuta kwenye matawi. Agenda ndio zile jana wamefanya. Simba jana hawajaweka mkutano wa wanachama. Simba jana waliamua wapike pilau, wakaangalia taarifa habari huku wanakula pilau. Ule sio mkutano. Yaani mkutano wa Simba na mkutano wa stesheni, mkutano wa stesheni unaenda vizuri kuliko mkutano wa Simba. Sio dharau, kila siku nilikwambia Simba hawana viongozi, Simba wana wauni. Ndio jana umeenda kuona. Hakuna Mtanzania anayeambiwa ona au angalia mwenye akili timamu. Agenda ya Simba jana ilikuwa mchere. Watu wale. Na ndio maana kila mtu katoka kanuna. Sisi tuliwaambia wamekuja kujifunza TP Mazembe. Nyinyi hampo mbali, njoeni. She wangu, mkutano wa Yanga uliona kila mwanachama aliyeulizwa swali alijibiwa. Na bajeti ya timu hujawahi kusikia kuna hela imefanya kazi zinginezo. Jana umesikia kuna hela zimefanya kazi zinginezo. Maana wanachama hawajui kazi hizo. Wewe kuona mkutano huo? Kazi zinginezo, kwa sababu zile mimi nawafafanulia. Yaani watoto wa mjini zile hela ndio walokula.
Watoto wa mjini wakina nani?
Watoto wa mjini zile hela ndio wamekula zile zilofanya kazi zinginezo. She wangu, haujui mkutano huu saizi anaongea msemaji au saizi anaongea mwenyekiti. Kama ulikaa makini kuusikiliza ule mkutano, msemaji akiongea anaambiwa simama kwanza, mwenyekiti anaongea. Wewe uliwahi kuona mkutano huo? Hata stesheni hatufanyagi mikutano hiyo. Yaani mikutano yani tuseme mwaka sijui 80 81 ndio watu walikuwa wanaweka mikutano kama ile. Simba kwa staili hii bado sana. Na sidhani kama atakuwa mabadiliko. Kwa sababu jana Simba hajaenda kwenye mkutano. Jana walienda kwenye malumbano. Jana ulienda kuna upande wa Mangungu na kuna upande wa mtaki Mangungu. Kuna upande wanamtaka Mohamed Dewji abaki. Sasa kama nyinyi mnaenda matabaka matatu hamwezi kupata kitu sahihi. Hamwezi kupata kitu sahihi. Sisi sio kama tunafurahi, sisi tunasikitika. Maana yake watakuwa bado wanarudi kule kule. Kwa sababu katiba jana wameshindwa kuipitisha. Hawajaamua. Ilipofika upande wa katiba, mwenyekiti kafunga mkutano kaondoka. Nyuma huku ndugu zangu kina Kisugu wamebaki wanalia.
Ndugu yako ameshindwa kuongea jana.
Sio kashindwa kuongea, nilikuambia duniani Ukitoa Simba na India, hakuna timu imeenda kumpa dhamana Muhindi. Mwenyekiti wangu Kabwea nadhani sasa akaanza kunielewa kuwa Muhindi Simba tajiri, wenzetu Waarabu mfanyakazi wa ndani. Ndio kitu anaenda kukiona jana. Angalia GSM anavyoboresha Yanga Afrika na wanavyoenda kwenye mikutano yao, inabidi waige. Unajua kuiga si dhambi. Kuiga si dhambi. Leo hii rafiki yangu mwenyekiti wangu kawa kama mkate wa bofo. Ukimwona mnene lakini umekuwa laini, ukitia kwenye chai watu wanakula.
Wako nani?
Kabwea ukimwangalia usoni anajitahidi kupata furaha lakini furaha hapati. Niliwahi kumwambia siku moja, akaniita mimi chizi hapa. Hauwezi ukaweka siku moja mechi, siku moja mkutano. Kitu hicho ambacho hakiwezekani. Mnajigawa vipi? Wakaniambia kuna wengine wanakwenda huku, wengine wanakwenda huku. Tumeona jana mkutano umefeli, mechi wamepigwa. Wametulia, cha kuongea hawana. Saa hizi kuna wengine leo hii station wanaogopa kuja.
Wapo wahenga wamefaulu, mtaka yote kwa pupa ukosa yote.
Wamekosa yote. Wamekosa yote kwa sababu hichi ndicho walikuwa wangetaka. Mimi kila siku nakwambia viongozi wa Simba wauni. Ndio hapa unapoenda kuwaona viongozi wa Simba wauni, kwa sababu sisi tunawasifia viongozi wetu, sio tunawasifia kwa maneno na vitendo. Ligi imesimama mwezi gani? Ligi yetu iliisha mwezi gani? Mwezi wa 6. Ligi imeisha mwezi wa 6. Ligi imekuja kuanza mwezi wa 9. Hapa kulivyokuwa kumesimama, kwa nini wasiitishe mkutano hapa? Hapa sikulikuwa wazi hapa. Kutoka mwezi wa 9. Kwa hiyo pale mwezi wa 6 mpaka wa 9 mungekutana, mwenye nyongo yake angetoa, yaani malumbano mungetoa, mungeenda sawa. Hapa ndipo anapowazidi Engineer Hersi. Sisi tuliitwa kwenye mkutano, ligi ijaanza shehe wangu, kusudi kila mtu akamalize nyongo yake. Leo hii umeenda kuita mkutano, ligi inachezwa. Si ushaelewa? Ligi inafanyaje? Inachezwa. Sasa kama inachezwa ligi, sawa, utampelekea maiki kwa muda wake.
Kuna mdau anakujibu hapo.
Utampelekea kwa muda wake. Sawa? Utampelekea kwa muda wake. Kwa sababu mimi nikwambia hivyo nini? Huwezi. Hii sasa hivi vurugu tayari ishaanza, hamna sababu huni. Sikiliza nikwambie, ligi hapa ilivyosimama hakuna sababu huni. Mwambie atulize mshono, kama sindano inauma badilishe kalio. Muda wake ukifika atakuja.
Maneno ya kupigana ukijiweni.
Sio kupigana, nakwambia. Kwa sababu hii inaongea maana sindano inaingia. Sasa ukiona sindano imekuumiza badilisha. Si ushaelewa? Kwa hiyo hivi ndivyo walivyozoea wao. She wangu, mpira wa sasa hivi umekwisha kudanganyana. Si ushaelewa? Mpira wa sasa hivi umeisha kudanganyana. Mpira wa sasa hivi ni ukweli. Kwa hiyo mashabiki wa Simba washazoea kuongopewa. Leo shabiki wa Simba gari ukimwambia TV anakubali. Kwa sababu kashazoea kuongopewa. Wewe labda nikuulize Babu Ali, mtu anakuambiaje wao walishaambiwa. Wewe jana umeona mkutano ule umeenda sahihi? Wewe uliwahi kusikia mkutano ulioenda vizuri, wanachama wanatoka wanalalamika? Kwa hiyo maana wakitoka wanalalamika. Umemsikiza waziri wa michezo baada ya mkutano? Anakuambia kama wataamua wachelewe hivi hata miaka 10, wao watawasubiri. Sasa mwenye akili timamu bado utaelewa kwa uongozi ule hata miaka 100 hawapati suluhisho.
Sawa, NASSORO, tumalize hapo sasa. Maoni yako kiujumla, unawaambia nini wadau wa soka?
Maoni yangu mimi sina maoni kwa wao. Mimi naomba waendelee. Namwambia Sterling Mangungu waendelee. Maana Mangungu kwenye ile picha Sterling. Hakuna mtu anaotoka Kilwa anakuwa mshamba. Mangungu anaonesha kwa kweli katoka Kilwa. Nakwambia kwa sababu mimi nimetoka Kilwa, hakuna anaotoka Kilwa anakuwa mshamba. Mimi nimemsifu kuonesha kuwa yeye kweli katoka Kilwa. Vyuma vinatoka Kilwa vinakuwa vile. Uwezo katoka Kilwa hapo kakosa kuwa Sterling. Namwambia Mangungu aendelee kuwa Sterling na asikubali kung'olewa mpaka muda wake uishe. Yaani katiba za sasa hivi hakuna kupinduliwa meza mpaka muda uishe. Na mimi namruhusu kama atagombea tena anapita. Asante.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel?
Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.